Changamoto hizi ambazo zinawakabili watoto kufanya mambo ambayo yako kinyume na matakwa na maadili ya nchi yetu. Ni imani yangu kwamba tunajua wako wafadhili wengi ambao wanajitokeza kwenye kusaidia masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na watoto, lakini misaada hiyo isitupelekee tukaacha misingi ya taifa letu, isitupelekee tukaacha maadili ya taifa yetu eti kwa sababu tu tunapata misaada. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa vituo vyote ambavyo vinalea watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu pamoja na watoto yatima kuhakikisha kwamba wanafuata maadili ya Tanzania, wanafuata misingi ya Tanzania, ili mwisho wa siku watoto hawa baada ya kutoka kwenye vituo hivyo wakaende kuwa Watanzania wema na wakatoe mchango stahiki kwa nchi yetu na kwa taifa lao. Aidha, ninawataka watu au taasisi zote zinazotoa huduma za malezi kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu kujisajili katika halmashauri zao mara moja. Wako baadhi ya watu ambao wanakaa na watoto hawa ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, wanahudumia kinyemela. Lakini pia wako baadhi ya watu ambao wanafanya hizi ni kama biashara, wanawatumia watoto hawa kutafuta fedha za wafadhili mbalimbali, alafu kinachokwenda kwa watoto ni kidogo ukilinganisha na walivyoomba au na makusudio na malengo ya waliochangia. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba vituo vyote vilivyo kwenye mkoa wa Arusha na maeneo mengine vitakwenda kujisajili kwenye halmashauri zinazohusika, kwenye vijiji au mitaa inayohusika, zitapeleka taarifa pia kwenye kata na tarafa zinazohusika, ili watu wanaoishi kwenye maeneo hayo ambao ni wawakilishi wa serikali waweze kufahamu au watoto mnaokaa nao, je, mmesajiliwa, mnaishi kwa kufuata sheria na taratibu za nchi yetu, mnazingatia misingi na maadili ya nchi yetu, na mwisho wa siku kama kuna changamoto yoyote mtakuwa mmeipata, basi serikali itaijua kirahisi zaidi kupitia wawakilishi wetu waliopo kwenye maeneo haya. Tunajua kazi ya kusajili sio kazi ya mitaa na kata, lakini mkishasajiliwa mnao wajibu wa kwenda kujitambulisha kwenye maeneo haya ili wafahamu uwepo wenu na waweze kuwapa ushirikiano kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kama ambavyo yamepangwa au kama ambavyo imetarajiwa.
Jamaa na marafiki, na sisi pia tuna jukumu la kuweza kuwasaidia watoto hao. Lakini pia mitaani kwetu, vijijini kwetu, kuna vile vikundi ambavyo huwa tunaviunda vile vya kusaidiana wakati wa shida na raha. Mimi nitoe wito tu kwa wananchi wa Arusha, lakini wa Tanzania nzima pia, kutumia vile vikundi pia tunaweza kuwasaidia watoto hawa ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tunaweza mkapanga tu kwa mwaka tu tuwapatie bima ya afya watoto wawili. Tufanye tu mtaa mmoja unaweza ukawa na vikundi zaidi ya 5 au 6 au 7. Hivi vikundi vyote vikiwapatia bima ya afya watoto hao angalau wawili wawili, kila kikundi kikakata bima ya afya kwa watoto hao wanaishi katika mazingira magumu, wawili tu. Nadhani tukifanya hivyo Tanzania nzima, Mheshimiwa.
Mimi naitwa Arnold Moshi, ni manager wa Stanbic tawi la Arusha. Dhumuni kubwa la siku hii ya leo ni kutaka kurudi kwenye jamii. Sisi kama benki tunafanya biashara na tunafanya biashara hapa Arusha, na katika ufanyaji wetu wa biashara hapa Arusha lazima pia tuangalie jamii iliyotuzunguka, na sera yetu sisi ni kuangalia afya na elimu. Kwa siku ya leo tumegusa swala la afya, tumetoa kadi za bima ya afya kwa watoto 200 wa Moshi na Arusha kwa ajili ya kuweza kupata huduma za afya bila shida. Watoto wakipata huduma wanaweza wakasoma vizuri, wanaweza wakaendelea vizuri, wakawa ni gurudumu la maendeleo la taifa.